إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أخي المسلم، أوصيك وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أما بعد، في هذه الخطبة بعنوانها كيف يستعد المسلم لرمضان وما هي الأعمال لهذا الشهر الكريم. أما بعد، ndugu zangu, awali ya yote nitangulize shukurani ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni la wajibu kwa kila Muislamu bali kwa kila mwanadamu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Lakini sala na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kisha Allah awawe radhi masahaba zake watukufu waliopigania dini hii na kila mu'min ambaye atakayewafuata kwa matendo na kwa amali njema mpaka siku ya malipo. Niusie nafsi yangu kumcha Allah, lakini nawe pia nikuusie kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amefaulu yule ambaye anayemcha, anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika hutuba ya leo tuko katika mwezi wa Shaaban. Bila shaka Ramadhani iko karibu, siku zilizobakia wala si nyingi, ni kiasi cha wiki mbili zijazo. Sasa katika hutuba ya leo tutakumbushana ni vipi Muislamu atajiandaa, atafanya maandalizi yepi ambayo huendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni amali zipi na ni ibada zipi na awe vipi Muislamu kujiandaa kuingia kwa mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, bila shaka Muislamu aliyekuwa anayemwogopa Allah, anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza anatengeneza nia yake. Nia yake iwe aniyatu as-sadiqa wal azmu as-sadiqa. La kwanza ni kuwa na azma ya kweli na nia ya dhati kwamba naisubiria Ramadhani kwa sababu ni katika misimu ya kheri, ni katika misimu ya kuchuma. Tutakumbushana baadhi ya nukta na mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanyie maandalizi katika kuendea Ramadhani. Kuna watu ambao wanafanya maandalizi ya kuendea Ramadhani kwa kuandaa vyakula, amejiandaa vipi na bajeti ya Ramadhani, iftari, daku na bajeti nzima kuanzia mwezi mosi Ramadhani mpaka Ramadhani inatoka. Lakini kuna wapo ambao wanafanya maandalizi, anamuomba Allah awe na afya njema na awe mzima na awe na nguvu na amuwafikishe kuipokea Ramadhani na atekeleze ibada vizuri za Ramadhani. Bila shaka Uislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza namna gani Muislamu watakiwa kuikurubisha na kufanya maandalizi ya Ramadhani.
Mojawapo ni at-taubatu sadiqa, ni kwamba ufanye toba ya kweli kabla ya Ramadhani kuingia. Wa in kana taubatun wajibatun ala kulli waqtin, japokuwa toba ni kwa kila wakati, ni kwa kila mwezi na kwa kila siku, lakini Ramadhani ndo hasa zaidi, kwa sababu ni mwezi ambao milango ya pepo imefunguliwa, lakini milango ya moto imefungwa. Mashaitani na majini wale vigogo wale wametiwa minyororo na kheri zote zimefunguliwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja kwa kila siku ipitayo katika mwezi wa Ramadhani. Sasa moja katika maandalizi ni kwamba mtu afanye toba iliyokuwa ya kweli, na Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha akisema, watubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mola wenu enyi waumini wote, huenda ninyi mkafaulu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika, sote ni wakosaji, sote tutamkosea Allah usiku na mchana. Kwa hiyo Allah anatukumbusha ili ufanikiwe na ufaulu ni kwamba wewe ujiweke katika mizani, mimi ninazini kwa sababu nafsi yako naijua, mimi ninakula riba kwa sababu nafsi yako naijua, mimi nateta sana, nasengenya sana, mimi naiba. Kila mmoja anaijua nafsi yake vizuri akiiweka katika mizani. Kwa hiyo ufanye toba katika mwezi wa kabla ya mwezi wa Ramadhani, kama ufanye toba katika matendo yako, katika tabia yako, na moyo pia utubie kwa madhambi yake, kwa sababu moyo una madhambi ya kumchukia mtu, kuwa na hasadi na mtu, kuwa na bu'dha na mtu, kuwa na kiburi, jeuri, ujubu, kujikweza, kujiona. Haya yote kwamba mu'min anatakiwa kabla ya Ramadhani afanye toba iliyokuwa ya kweli, ili Ramadhani ikiingia aifunge Ramadhani, afanye ibada ya Ramadhani, awe katika hali salamatu sadri, kifua chake kimekunjuka na kimesalimika vizuri. Lakini pia watumaanina qalb, utulivu wa moyo utapatikana. Huna kinyongo na mtu, huna uadui na mtu, humhusudu mtu, huna chuki na mtu, moyo wako utakuwa umesalimika vizuri, na utaifunga Ramadhani katika hali iliyokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maana alhadithi anasema ya kuwa, enyi watu, tubieni kwa Allah, kwa sababu mimi natubia kwa Allah kwa siku mara 100 au zaidi ya mara 100. Ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam anasema haya, mimi na wewe tunatakiwa tufanye toba zaidi ya hapo, kwa sababu sisi tumkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Lakini jambo la pili katika maandalizi ya Ramadhani, asiyamu fi shahri Shaabani, ni kufunga katika mwezi huu wa Shaabani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga sana. Riwaya Ibn Abbas, kama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi wa Ramadhani, hakufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani, lakini alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine ukiitoa Ramadhani. Kwa hiyo moja katika maandalizi ya Muislamu na mu'min katika mwezi huu wa Shaabani ni kufunga katika siku hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhalika, kwamba mwezi huo yaghfalu nasu fihi anhu, watu wanaghafilika, na kwenye Shaabani huo watu huwa wanaghafilika sana. Kwa hiyo ufunge katika mwezi huu wa Shaabani ni katika maandalizi ya kuipokea Ramadhani. Lakini pia katika maandalizi ya kuipokea Ramadhani, adua ni kuomba dua. Adua huwa ni ibada, kuomba dua ni ibada. Wema waliotangulia walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 kabla ya Ramadhani, wakimwambia ya Allah, ya Rabbi, tufikishe Ramadhani, tuifikie Ramadhani, Ramadhani tufikie, miezi 6 kabla. Lakini miezi 5 baada ya Ramadhani kupita, miezi 5 kabla ya Ramadhani, baada ya Ramadhani kupita, basi huwa wanamlilia Allah kila siku, kila mwezi mpaka inaingia Ramadhani. Ya Rabbi, tulifanya ibada katika mwezi uliopita wa Ramadhani, tulisali sala ya usiku, qiyamu laili, sala ya tarawehi, tulifunga, tulileta istighfar, tulisoma Qur'ani. Tukubalie ya Rabbi, tukubalie amali zetu, tukubalie ibada zetu. Miezi 5, wakati sisi tumesahau kabisa tangu ile siku ya Idi, kwamba mtu amnasahau kabisa, kama ni kanzu yake anaivua na anaitundika, anaona yeye kashamaliza. Lakini masahaba wema waliotangulia wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 5 kabla, baada ya Ramadhani, Allah wasamehe matendo yao, Awasamehe makosa yao waliyofanya. Lakini kabla ya Ramadhani kuingia, wanamuomba Allah tufikishe kwenye Ramadhani tukiwa na afya njema, tukiwa na nguvu, utujalie kuifunga Ramadhani, utujalie kutukubalia matendo yetu. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo mu'min Muislamu anatakiwa afanye maandalizi katika kuipokea Ramadhani tukufu. Lakini pia ndugu zangu katika imani, alfarah biqulubi bulughu shahr Ramadhani almubaraka, ni kufurahi kwa Muislamu kwamba mwezi wa Ramadhani umekurubia. Li'annahu min mawasimul khairi, kwa sababu Ramadhani katika msimu wa kheri ambao kila mu'min, kila Muislamu atachuma kwa nafasi yake na kwa juhudi yake. Tajiri atachuma kwa kutoa zaka, sadaka, kufuturisha watu. Asiyekuwa nacho atafanya istighfari, atasali, atafunga na ibada za aina mbalimbali, kusoma Qur'an. Kila mmoja atachuma. Na Allah anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika huwa khairun mimma yajma'un. Na Allah anasema na kwa fadhila za Allah, Uislamu na imani, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, Qur'ani na Sunna na muongoza na hidaya. Allah anasema fabidhalika falyafrahu, waumini kwa hayo basi wafurahi. Huko kufurahi ndio kufurahi kuliko kuwa kuzuri, ni bora kuliko furaha ya kuishi kwenye anasa, kwenye starehe za dunia na kadhalika. Allah anasema huko ni bora kufurahi huko kuliko katika kufurahia katika neema na anasa za dunia. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatukumbusha kufurahia kuingia kwa Ramadhani. Basi Muislamu afurahi kwamba unakuja mwezi wa kheri, mwezi wenye baraka, tatubia, taleta istighfari na tutakuwa na cheo kikubwa. Kuna siku ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini pia katika maandalizi ya Ramadhani inapokaribia, atazawudu bil ilmi ala ahkami siyam wa ma'rifatu fadli Ramadhani wa ghairu dhalik. Moja katika maandalizi ni mtu kuwa na maarifa, uwe na elimu, ima kwa kusikiliza, ima redio kama Redio Imani, TV Imani au Mahasin TV. Uwe na maarifa ya kujua hukumu za Ramadhani, kwa sababu ibada ya mjinga huwa anaifanya si kwa usahihi. Ili mtu ajue fadhila za Ramadhani, hukumu mbalimbali za Ramadhani, nafasi ya funga kwa Muislamu na hikma ya funga kwa Muislamu, nini malengo ya funga kabla ya kuingia katika funga. Ndio maana funga mara nyingi tunafunga, lakini ni funga isiyokuwa na tija, mtu habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu amefunga hajui elimu ya funga, amefunga kama ada na desturi, ni kwamba watu wanafunga. Lakini pia katika maandalizi ya kuipokea Ramadhani, aljulusu ma'al ahli fil baiti min zawja wa aulad wal ikhbaruhum bi ahkami siyam wa tashji'i siar ala siyam, ni kwamba wale wazazi na walezi wakae na familia, kama ambavyo tunaweza tukakaa katika mambo mengine tukawaambia umuhimu pengine wa watoto kusoma, faida za kusoma na madhara ya kutokusoma, nini hasara ikiwa mtu hakusoma maisha yatakuwaje, kwamba tukae na familia zetu ili kuwaeleza umuhimu wa funga ya Ramadhani, kwamba ni nguzo katika nguzo ambayo umejengewa kwayo Uislamu, na kuwafundisha fadhila za funga, hukumu za funga, na kuwashajiisha watoto wadogo kufunga kabla ya Ramadhani kuingia, ili kila mmoja awe na maandalizi. Kwa watoto wadogo, watu wazima na kina mama wawe na maandalizi ya kutosha kabla Ramadhani kuingia. Lakini moja katika maandalizi pia ni kwamba inatakiwa almusara'atu fi inhai al-a'mali allati tushghilu almuslim fi siyam Ramadhani wa anil ibadat, ni kwamba Muislamu ajitahidi kupunguza majukumu ambayo ikifika Ramadhani yatamfanya asitekeleze ibada zake kwa ukamilifu. Kuna wengine huwa likizo zao huwa wanaomba ikiwa kwenye Ramadhani imefika, wanaomba likizo ili Ramadhani awe ana muda tosha, awe na muda kamili wa kuweza kutekeleza ibada kwa uhakika na kwa ufanisi, kwa sababu yuko likizo, ni kwamba atatekeleza sala kwa nyakati zake, lakini atakuwa na muda kuisoma Qur'ani, atakuwa na muda kuleta istighfari, atakuwa na muda mzuri wa kiamu laili. Hachelei kwamba nikisimama kiamu laili mpaka alfajiri nitakuwa ninasinzia nikienda kazini. Ni kwamba mtu ajipange kabla ya Ramadhani kupunguza baadhi ya majukumu, ili Ramadhani ikifika afunge hali ya kuwa ana faraha, ana wakati wa kutosha. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio maandalizi ambayo Muislamu atakiwa yafanye kabla ya Ramadhani, ili ikiingia Ramadhani awe tayari ana elimu ya kutosha na ameshajiandaa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema iya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira, ikiwa Allah atajua ninyi mmekusudia katika mioyo yenu kheri, basi atakupeni kilichokuwa kheri zaidi. Kwamba mtu akikusudia mimi Ramadhani ikija niwe mcha Mungu nibadilike, basi mabadiliko utayapata, na Allah humlipa mja kwa nia yake. Ndio maana kuna wapo hii mwezi wa Shaabani tayari wao wanaguna na mioyo yao imechukia, unakuja mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi unatubana, unatufanya hatuwezi kujiachia, acha bwana uje na upite uondoke zake. Je, kwa nia hii, je, Muislamu ni kweli funga yake itakuwa ni funga inayokusudiwa? Kwa sababu anaona Ramadhani ni tatizo kwake, Ramadhani inamkwaza, inamzuia kujiachia. Kwa hiyo ndio maana Allah anasema kuwa iya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. Kwa hiyo wale wanaokusudia kuifunga Ramadhani na funga zao zikubaliwe na ibada zao ni wale ambao baada ya Ramadhani unaona kuwa mtu amebadilika, sivyo kama alivyokuwa kabla ya Ramadhani. Hata nia yake ilikuwa ni ya kweli na toba yake ilikuwa ni ya kweli. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka a'da'a din faqih.